Kaika, amini nami na moyo wa nyama, nione huruma. Unajua kwako nishazama kwenye dimbwi la mapenzi, usifanye hasi kuwachanya watu wakanisema, au sababu nakupenda sana unafanya kusudi unumize. Kaika, nakupenda sana.
Tafuta pesa, utaimba sana.
Wifi, ukaambia kwa ndani kuna joto kumenishinda.
Be. Pole mwaya wifi yangu. Mimi ndo maana mwenzio muda kama huu hapa huwa najikaliaga hapa pa nje mpaka jua likizama ndo naingia ndani.
Hivyo mbinafsi sasa ukaona nitoroke hata kuniambia wifi twende nje. Yaani wewe.
Lakini sio mimi. Shida, yaani wewe mwenyewe nilikwambia kwamba twende ukasema bado mimi nakaa kaa ndani. Sasa mimi hapo lawama inatokea wapi?
Haya basi tuachane nayo wifi yangu.
Nipe story. Niambie.
Ndo kama hivyo nishakuja kuwaoneni mimi mwenzenu hapa karibuni naondoka.
Sasa wifi unaondokaje? Na kati sisi hapo wenzetu tushakuzoea na tulikuwa tunajua hapa ndo umekuja kukaa na sisi, watoto washakuzoea.
Ha, wewe upajui kwangu jamani. Wifi nimekuja kuona watoto wangu.
Yaani tangu umefika imekuwa shangazi Nyanzala, shangazi Nyanzala. Alafu sasa mtu akitaka akusane nao basi akuseme wewe vibaya, shangazi yao Nyanzala, we atajuta.
Jamani, unajua mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, yaani mpaka nashangaa.
Ni Joyce kama sijakosea.
Ndiyo, hujakosea.
Oh, wow. Joyce, karibu sana. Kwanza nitangulize shukrani za dhati kwa sababu umeweza kuacha mambo yako yote ukaja kunisikiliza. Karibu sana Joyce.
Kaka, nilikuwa naomba uniambie ulichoniitia. Nataka niwahi nyumbani. Naogopa mama asije akaenda kunigombeza. Halafu sijazoea mimi kukaa maeneo kama haya. Naogopa sana.
Joyce, usijali. Hili ni eneo salama kabisa. Kuna ulinzi wa kutosha, kwa hiyo uwe na amani. Ni sehemu tulivu. Joyce, mara ya kwanza nilipokutana na wewe Niligundua kuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Ni tofauti na mabinti wengine. Kwa hiyo kuna ombi nililokuwa nalo kwako Joyce.
Ombi gani hilo?
Hawa watoto wanavyonipenda. Yeye ananipenda mpaka hata nashindwa kuelewa kwamba huu upendo umekujaje. Lakini sio mbaya, ila muda mwingine napata wasiwasi kwamba je, mashangazi zao wengine wakisikia dada zangu kuhusu jinsi watoto wanavyonipenda, si watanichukia kwamba huenda labda nawapandikizia wenyewe chuki, wachukiwe mimi nionekane mtu mzuri.
Kwa sasa unajua ni kwa nini wifi yangu? Maana we kila ukija hapa nyumbani lazima uwaletee zawadi. Na pia wanakuwa wanasema wewe unapata muda mwingi wa kuwa unapiga nao story kuliko hata hao shangazi zao wengine. Wanakuwa hawana muda na watoto. Ndio maana wanakuwa wanakupenda sana shangazi yao.
Ah, ni kweli. Unajua pia hata mtoto unapomjali hata kwa kidogo, wewe wanashukrani sana mtoto. Alafu hakuna mtu anayetunza kumbukumbu kama mtoto, wifi yangu.
Kweli mwaya.
Ah, halafu wifi, unajua marehemu kaka yangu enzi za uhai wake ambaye ni mumeo wewe sasa.
Ndio.
Kwa kweli alinipenda sana, alinifanyia mambo mengi mazuri. Kiukweli kaka yangu, kwa kweli Mungu tu amlaze mahali pema. Ni kaka fulani kwa roho ya pekee sana kwenye tumbo la mama yangu. Sijawahi kuona kaka mwingine kama huyo. Lakini pia kitu ambacho ninakifanya hiki, yani nafanya tu kama fadhila na mimi. Kwa sababu kakaangu alisimama na mimi. Hao ni watoto wangu, kwao yani sina budi kuwapenda. Nawapenda sana kwa kweli wanangu.
Ni kweli wifi yangu. Maana mimi mwenyewe hata unapokuwa karibu na mimi nahisi kama niko karibu na marehemu mume wangu. Yaani naishi tu na marehemu mume wangu sababu kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unavifanya. Saa zingine sawa nakuwa namkumbuka mume wangu, lakini hivi unavyokuwa unanifariji mimi na watoto wangu, tunajisikia faraja.
Basi hamna shida, tuko pamoja.
Karibu sana. Tena.
Joyce, nahitaji uwe mchumba wangu. Namaanisha nahitaji nikuoe. Uwe mke wangu halali wa ndoa.
Kaka, hapana. Mimi naogopa sana.
Come on Joyce. Ujue niko serious kabisa, sitanii. Naomba nikubalie uwe mchumba wangu. Hatimaye nikuoe. Uwe mke wangu wa ndoa Joyce. Please naomba nikubalie.
Kaka, naomba niondoke. Naomba niwahi nyumbani. Tutaongea siku nyingine.
Ah Joyce, malizia basi hata Joyce.
Hapana, nawahi nyumbani.
Nani?
Ah, Master Plan hapa.
Ah, Master Plan. Pita, mlango uko wazi.
Ah.
Karibu Master Plan.
Ah, boss.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Vipi habari za huko utokako?
Huko nitokako ni salama. Sema tu nilikuwa nimeagizwa na secretary.
Amekuagiza secretary?
Yeah, amesema kwamba hizo document usign kwa sababu ya yale magari yatakayoenda, moja inaenda Rwanda, nyingine Burundi na nyingine Kongo. Kesho mapema nataka zianze safari.
Asia binti yangu.
Ongeza bidii sana, jitahidi. Yaani nimependa kazi yako. Unasikia? Yaani natakiwa unifurahishe ili na mimi nikufurahishe, sawa? Natamani kununulia zawadi nzuri, yani zawadi ambayo sijawahi kukupatia.
Kweli shangazi?
Sio mimi shangazi yako sinaga mambo madogo. Sina dogo.
Yaani sasa shangazi, kusema kweli mimi hapa binafsi, yaani nafurahia sana kuwa na shangazi kama wewe.
Kwa nini unasema hivyo Asia binti yangu, wakati mashangazi yako tupo wengi?
Ni kweli shangazi, kama unavyosema, mashangazi zetu wapo wengi, lakini wewe ndo shangazi yetu wa pekee. Unatujali mimi na dada yangu, yaani namaanisha una roho nzuri. Maana jana umetufurahisha mimi na dada yangu kwa kutuletea zawadi nzuri.
Mimi namuunga mkono mdogo wangu Asia kwa sababu wewe unatujali toka uhai wa baba yetu, hata alipofariki pia bado unatujali.
Joyce binti yangu pamoja na Asia.
Okay, basi sawa. Kuna dumu 50 za mafuta ya kula ambazo inatakiwa zishushiwe Benako. Alafu kuna katoni 70 za sabuni aina ya B29. Inatakiwa zishukie Kabanga, ni za Mwarabu Halidi wa Rulenge. Kwa hiyo muhakikishe kila kitu umekiweka sawa.
Tushamaliza kupakia. Sema tu kuna gari moja nimeacha anamalizia. Na kuhusu hiyo mizigo itakayoshushiwa Kabanga na Benako, usiwe na wasiwasi, vijana tupo.
Hakikisha kila jambo liko vizuri. Hizi nazo nitazisaini, nitakuja nazo ofisini mwenyewe kwa sababu muda si mrefu hii kazi naimaliza, nitakuja huko. Okay.
Basi mimi niendelee na kazi.
Acha bwana, maana ukai hata kidogo angalau waandae andae.
Hapana bosi, unajua tena kuna kazi pale vijana nataka niwasimamie.
Okay, basi sawa, haina shida. Jitahidi msimamie kazi vizuri.
Poa bosi.
Mimi kweli lazima niwajali kwa sababu enzi za uhai wa marehemu baba yenu alikuwa ananijali sana na alinipenda sana. Kwa hiyo hiki ninachokifanya naona ni haki yangu kuwafanyieni. Kuna kamsemo wahenga walisema wema ni hazina. Kwa kweli marehemu baba yenu alitengeneza hazina kubwa sana kwangu. Kwa mimi lazima niwajali hata asingekufa. Ninyi ni watoto wangu, ni damu yangu mimi, ni haki yangu mimi kuwatendeni chochote nitakachokitaka wanangu. Hivyo kuweni huru. Sawa?
Shangazi,
Shangazi, tunashukuru kwa zawadi uliyotuletea jana, maana imetufurahisha.
tunashukuru kwa zawadi.
Nimeipenda mimi na dada yangu.
Basi sawa, na mimi nashukuru kwa kulitambua hilo watoto wangu.
Hakuna aliyeniona. Hizi njaa hizi zitatunyosha hizi.
Wewe vipi? Unagonga geti bila ustaarabu.
Sasa hivi ishabadilisha mfumo, hawagongi tena mageti. Alafu huoni kwamba hapo kuna simu?
Samahani kaka, sikujua. Si unajua kila siku mjini mambo ni mapya.
Acha maneno mengi. Sema shida iliyokuleta.
Namuulizia kaka Zakayo, nimemkuta.
Bosi hayupo na sijui alipoenda. Kisha nifunge geti.
Lakini
Lakini nini, mbona wewe msumbufu hivyo? Sio mwelewa au nikuitie kelele za mwizi?
Basi kaka, usinitie mimi mwizi.
Toka bana, we vipi?